Moto unazidi kukolea hapa Jangwani, na miongoni mwa stori kubwa leo ni kupata saini ya Lassine Kouma almaarufu kama Kou Magic. Yes, ametua katika viunga vya Young Africans na karibu sana kwenye Transfer Talk. Leo ni episode ya 5. Leo story tu inamhusu Lassine Kouma maarufu kama Kou Magic. Utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tutakapotamatisha. Naitwa Alwatan Abdulaziz. Sisi Transfer Talk tunadhaminiwa na GSM Beverage. Mezani ninayo GSM Water pamoja na GSM Cola, na leo mambo yanakwenda moto moto. Karibu sana tukipate mapumziko, kisha tukirejea hapo tutapata exclusive interview na Kou Magic.
Alhamdulillah rabbil alamina. N ye jigi depuis jigi passera club in na, u taara contre la contre Real de Bamako. Bon, depuis yen n ye équipe in, n y'a aimé, n y'a kanu, wa structure diyara n ye. Puis n yɛrɛ ye jigi ye cogo min na, a joualen don. Puis fana a ye équipe in kanu don n na trop trop quoi, pour que ka se ka na cogo min na. Bon, nisɔndiyalen dɔrɔn de don, nisɔndiyalen dɔrɔn de don. K'a mɛn ko Yanga bɔra n nɔfɛ pour que n yɛrɛ ka se ka na, nisɔndiya dɔrɔn de bɛ n yɛrɛ kan. Bon, a ye fɛn caman fɔ n ɲɛna, a ye fɛn caman fɔ n ɲɛna. A y'a yira n na k'a fɔ équipe in, équipe dumanba don, équipe belebeleba don. Numéro 8.
Pourquoi?
N bɔra club min na, n bɛ numéro 8 de don yen nɔ. Voilà.
Pourquoi?
Parce que nin célébration in, n bɔra équipe min na, n m'a kɛ yen nɔ. O de kama n fana y'a ta yan nɔ fana. Bon, n ka message ye k'a yir'u la k'a fɔ depuis n bɔra club min na ka na, depuis san 10 n b'o club kɔnɔ fo ka na se équipe première ma, ka essayer ka jouer équipe première la. Bon, supporters ni dirigeants ni bɛɛ ye n k'u den de ye. Comme u yɛrɛ b'a fɔ ma ko l'enfant chouchou, bɛɛ ye n kɛ den de ye pour que n nanen yan fana, n bɛ fɛ yan supporters fana u ka fara ɲɔgɔn kan ani dirigeants bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan minɛ komi i n'a fɔ n kun bɛ cogo min na, n bɔra équipe min na, u k'an kɛ u den ye. Bon, n'Ala sɔnna, n fana b'a essayer ka fɛn fɛn bɛ n kɔnɔ, n fana b'a essayer k'a bɛɛ k'u ye pour que équipe bɛ se ka avancer cogo min na, n'Ala sɔnna.
Bila shaka umemsikia Kou Magic kile ambacho amekizungumza. Cha kukariri tu hapo ni kwamba mapenzi yake, mahaba yake na Young Africans hayawezi kutenganishwa na kitu kingine chochote. Yes, karibuni sana. Tunaendelea na Transfer Talk. Hii ni episode ya 5 na leo ninaye mgeni kachero la kimataifa. Huyu ni Abissay Steven Junior. Mzee wangu, karibu sana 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 kwenye Transfer Talk.
Shukrani sana.
Hapa tunayo mengi sana ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi leo hii tumzungumze basi Kou Magic, mchezaji ambaye kinda lakini ana mambo makubwa.
Ya, kwanza kwa mtu ambaye amjui Lassine Kouma, huyu ni mchezaji ambaye amekulia Stade Malien tokea akiwa na miaka 10.
Okay.
Sasa hivi ana miaka 21.
21.
Ana miaka 11 kwenye club.
Ndio.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanavuka zile level za academy kwenda umri mmoja kwenda umri mwingine kwa performance kubwa. Kwa hiyo Stade Malien wanamchukulia kama mtoto wa nyumbani ambaye walitamani awe legend huko mbele, lakini baadaye ndo amechaguliwa kujiunga na Yanga. So kwenye timu ya wakubwa alipanda msimu wa 2022 23.
Ndio.
24 25 ndio ambao umemalizika. 23, I mean 23 24 ndo alipanda, 24 25 ndio ambao umemalizika.
25 ndo umemalizika, sahihi.
Yes, yeye anacheza nafasi ya kiungo wa kati, tumezoea kuita namba 8.
Ndio.
Anaweza kucheza nyuma striker, tumezoea kuita namba 10.
Namba 10.
Hizi ndo position mbili ambazo anacheza na yeye ni raia wa Mali.
Na kwenye hizo position ndiko kuna strength yake hapo.
Kwenye aina ya uchezaji, yeye ni mchezaji ambaye ana ball control sana. Mipira mingi anapokea kwenye katikati ya watu eneo la midfield, yeye ni mzuri kwenye zile first touch za kuset, then anapiga pass.
Ndio.
Na kwenye kupiga pass sio tu hizi za connecting pass za karibu, lakini hata zile mbali anaweza. Lakini kwa upekee alionao, pasi za mbali huwa apigi juu, anapiga penetration.
Okay. Ana penetrate.
Yani anaburuza kwenye nafasi.
Kupenyeza, pasi mpenyezo.
Yes, ni mzuri sana. Then mshambuliaji au winga anakutana na mpira kwenye nafasi, timu yake inaenda. Msimu aliopanda 23-24, timu ya Stade Malien walikuwa mabingwa wa Mali. Alishiriki msimu wa kwanza, alifunga mabao 6 kwenye ligi.
Ndio. Ndio.
Kwenye michuano ya kombe la shirikisho alisaidia Stade Malien kufika hatua ya robo finali, na Stade Malien ilitolewa na timu ya Dreams kutoka Ghana.
Ndio.
Kwenye huo msimu, simekwambia ubora wake ni passing na anacheza nyuma striker.
Yeah.
Uimara wake mwingine ni kutengeneza nafasi.
Okay.
Kwenye huu msimu alikuwa mchezaji wa 7 kwenye kombe la shirikisho kutengeneza nafasi nyingi, nafasi 12.
Okay.
Yes, kwa hiyo Lassine Kouma anaona pockets zile.
Cool magic huyo.
Tunasema corridor, mpira kwenye channels, ni ustadi wake, ni uimara wake mkubwa.
Okay.
Sasa akazitengeneza 12, lakini hizi amezitengeneza. Lakini kwenye passing ability, uwezo wake wa kupiga pasi sahihi kwenye ule msimu, ambapo walicheza mechi nyingi. Kwanza kuna zile mbili za qualification, wakacheza 6 za makundi zinakuwa 8, mechi 9 10, hatua za robo finali.
Ndio.
Alikuwa na usahihi wa pasi 80% kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Miongoni mwa wachezaji waliokuwa na wastani sahihi wa pasi, yeye pia alikuwemo kwenye hiyo orodha.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona kumbe passing yake inafika. Huo ni msimu mmoja, unaweza kusema umetokea tu. Lakini msimu wa 24-25 ambao ndio umemalizika sasa, Stade Malien walishia hatua ya makundi au kufanikiwa kupenya michezo 6 ile na miwili nyuma yake kuqualify na kuwa 8, sio? Yeye kwenye huo msimu ametengeneza nafasi 11.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anaendeleza consistency ya msimu uliopita, alikuwa na 12. Kwa nini nasema ni consistency? Kwa sababu kule katumia michezo mingi, michezo almost 10, si ndio?
Ndio.
Alafu huku katumia michezo 8 peke yake, miwili ya qualify, 6 ile ya makundi, katengeneza nafasi 11.
11.
Yaani hizi ni zile ambazo mshambuliaji
Anakutana nazo.
wa timu yake Mokhtar Mohamed Cisse alikuwa anakutana nazo, nyingine ameshindwa kuzifunga. Kwa hiyo hiyo ilikuwa imuhusu yeye tena.
Yeye kashamaliza hapo.
Yeye alisha create chance. Yes, na kwenye kuonyesha consistency, mwendelezo wa kiwango kwenye usahihi wa pasi msimu huu alikuwa na 79.5. Kwa makadirio ni 80 tena ile ile. Kwa hiyo ana maintain.
Ana maintain.
Sasa mtu anaweza kaziona hizi namba ni kubwa, lakini kwa umri wa huyu mchezaji kufanya hivyo kwenye msimu wa kwanza tu kombe la shirikisho kwenye group gumu, na msimu wa pili kombe la shirikisho group gumu, sio mchezo. Sababu nakumbuka hilo group la msimu wa nyuma walikuwa hadi na ASEC walikutana. Lakini huu msimu uliomalizika kwenye group lao, kwenye hatua zao walizocheza ule wa hiyo waliomalizia walikutana hadi na Berkane. Kwa hiyo sio mchezo kwenye hatua zake. Kwa hiyo na miongoni mwa video ambayo inatembea uliona ile ambayo alikuwa anamvesha kanzu Lamine Camara, ni kuonyesha tu ustadi gani mwingine anao akiwa uwanjani.
Anao.
Sasa nimeangalia uimara wa pass za kuplaymaker akiwa katikati au nyuma striker, 80% ni sawa na kupiga pasi 100, 80 zinafika.
80 zikafika.
Kafanya kwa mfululizo wa misimu. Lakini kutengeneza nafasi 12 kuwa mchezaji wa 7 kombe la shirikisho msimu wa 2023-24, kaendeleza huku kafanya tena msimu unaofuata nafasi 11. Kwa hiyo ametengeneza nafasi 23 kwenye misimu ile akiwa na miaka 21. Ni namba kubwa sana.
Namba kubwa sana. Abissay, nikukatishe hapo. Unaiona vipi Yanga ikiwa na Lassine Kouma Magic?
Kwa picha nilionayo ya msimu uliopita, ilikuwa eneo la katikati walikuwa Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho. Mara nyingi Aucho alipata majeraha, Duke Abuya alikuwa ameingia hapo, alishika namba vizuri. Lakini kwenye tena alikuwa Stephane Aziz. Lakini mwishoni akapata wa mwisho kwenda Wydad. Kwa hiyo huyu alikuwa kocha Miloud Hamdi. Kwa sasa Yanga ina kocha mpya Romain Folz, raia wa Ufaransa huyu ambaye alikuwa assistant Mamelodi.
Sijajua yeye atalink vipi na viungo wake, lakini kwa nafasi walizonazo anaweza kucheza pembeni ya kiungo mkabaji kama namba 8, kwa maana kwamba anaweza kucheza pamoja na Bala Musa Conte, lakini anaweza kucheza pia nyuma striker, ambaye striker mdau akiwa Prince Dube au Mzize, yeye akawa nyuma kwa sababu tayari Azizi hapa yupo kwenye nafasi.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo anaweza akaoperate na akawasaidia Yanga.
Anaweza kufit vizuri.
Tena uimara wake mwingine si tu akiwa na mpira, yeye ana uimara pia kwenye kufanya duels.
Mm. Mm.
Nimeona kwenye duels alizowania msimu wake wa kwanza 56% alizipatia.
Mm. Wacha.
Yeah, kwa hiyo ni maana yake ni sawa, anania mpira mara 10, mipira 6 anaipata.
Mm. Anaipata.
Na huyu ni kiungo wakati na mshambuliaji.
Above 5 hiyo manake ni namba nzuri.
Yes. Namba nzuri. Msimu huu ambao umemalizika hakucheza michezo mingi, umefika kwenye 49.
Mm. Mm.
Bado moja iwe nusu.
Iwe nusu.
Anawania 10, anapata almost 5. Kwa hiyo unaona ana mchango timu ikiwa haina mpira na timu ikiwa na mpira. Kwa hiyo siku ya Jumatatu mimi nilikuwa naongea na brother yangu mmoja Ibrahim Masud Maestro pale kwetu EFM.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia bana, nimeona mchezaji mmoja anaitwa Lassine Kouma, kwa umri wake na kiwango alichonacho na kipaji, sidhani kama atakuwa Afrika muda mrefu.
Koma. Mm. Mm.
Jumatano usiku kwa mkia Jumatano, makachero wenzangu wananiambia bana, huyu bwana anaenda Yanga miaka 2. Si unanielewa?
Oho.
Maestro akanipigia, bana yule kiungo ulikuwa unasema ni hatari, bana ameenda Yanga.
Ameenda Yanga.
Na mimi nikawaza Yanga tena wana viungo wengine wazuri, wana Mudathir, wameongezea contract, wamemchukua Bala Musa Conte, anajua sana kukaba na kucheza connecting pass, bado wanamuongeza tena Lassine Kouma.
Mm. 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 Koma.
Kwa hiyo msimu ujao nataka kuamini Yanga bado watakuwa na dominance kwenye eneo la midfield, kwa sababu wachezaji wana tabia tofauti, bado anaabuya kwa ajili ya kucheza akiwa hana mpira na kuwapa vibali waende. Kwa hiyo naamini bado Yanga itakuwa kwenye yale makali, hususan kwenye midfield.
Mimi nikushukuru sana Abissay, umemaliza hapo. Bila shaka mtazamaji wa Transfer Talk kuna uhondo na utamu mkubwa ambao ameupata tangu kuwasili kwako, tangu ulipozungumza mpaka hapo ulipofika tamati. Nikushukuru sana. Sasa ukiwa unaondoka nikupe GSM Water hii.
Bana, nashukuru.
Hii utakunywa ukitaka kuona koo namna linasuhuzika, jaribu hiyo kitu. Yaani koo yako litakuwa na ahueni. Mashallah. Kachero. Bana, mimi nikushukuru sana wewe ambaye unatazama. Kumbuka kwamba tutarejea hivi punde kushusha chuma kingine. Transfer Talk huwa haishiishi kabisa mpaka meneja habari na mawasiliano Young Africans atuelezee ilikuwaje Yanga ikawin dili la Lassine Kouma Magic. Imekuwaje Yanga imeweza kushinda vita ya makachero wengi na timu nyingi za Afrika pamoja na za Ulaya. Yes, tunarejea tena kwenye TT Transfer Talk. Umemsikiliza hapa Kachero wa kimataifa, na kama nilivyokuahidi, safari hii tunaye meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kwenye session yetu ya mwisho tukimzungumzia hivi sasa Kou Magic. Bana, Abissay amezungumza hapa takwimu za Kou Magic, bila shaka zimekuwa za kushangaza. Tupe story behind ya signing ya Kou Magic.
Yes, tumepata bonge la mchezaji Luata.
Mm.
Tumepata bonge la mchezaji fundi ambaye pale Stade Malien walikuwa wanamuita, yani kitu ambacho jina lake la utani ambalo pale Stade Malien wanamuita ni mtoto wa timu.
Mm. Mm. Okay.
Sasa ni mtoto wa nyumbani wa pale. Kwa hiyo ukimwangalia toka ameanza mpira, ameanzia kwenye academy za Stade Malien.
Mm.
Anakuwa zote, sio under 13, under 15, under 17, under 20, anapita kwenye timu hizo.
Mm. Mm. Mm.
Na wengi walikuwa wanajua Lassine Kouma anakwenda Europe.
Mm.
Ndio ujue kuna hela nyingi Yanga tumetumia dirisha hili, sio mchezo mzee.
Ndio.
Kijana wa Mali miaka 21 tena anayecheza Stade Malien, one of the best academy kwenye football Afrika.
Mm. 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 Mm.
Anatoka Stade Malien katika AGU anakuja Yanga Afrika, sio dili nyepesi, ni dili kubwa kweli kweli.
Mm.
Sasa nini kilitokea? Unajua agent wa Lassine ndio agent wa Djigui Diarra.
Mm. Oh.
Anaitwa Abu, ndio msimamizi wa Diarra na ndio msimamizi wa Lassine.
Mm.
Kitambo wakati Lassine anakiwasha, season inaendelea anakiwasha, na sijui kama Abisai amekwambia huyu jamaa anaweza akacheza namba 8 vizuri, anacheza namba 10 vizuri.
Mm. Mm. Eh. Vizuri, kazungumza hapa. Mm, mm, mm.
Ehe, yani ni mchezaji ambaye yani kama utapata max mwingine, wewe create yako kwenye pitch sio mchezo, ana cover kilomita nyingi sana kwenye pitch.
Mm. Sio mchezo. Mm.
Sasa kitambo akawa anamwambia president, bana, kuna kiungo bora hapa Mali ambaye huyu kiungo ni shabiki mkubwa wa Yanga na ndoto yake before haja kwenda Europe anataka avae jezi ya Yanga.
Mm. Wa Yanga. Eh. Mm. Ya Yanga.
Yaani ukiondoa Diarra anataka naye aje avae jezi ya Yanga alafu ndo aende Europe.
Mm. Ende Europe.
Passport discussions zinaendelea hivyo, ana send a lot of bid videos na unajua zile bana leo kafunga.
Mm. Mm.
Na ukiangalia, wewe angalia sasa hivi kwa mtu anayetufuatilia sasa hivi kwenye TransferTalk, ingia tu matokeo ya Stade Malien ya hivi karibuni, sio ya zamani.
Mm. Eh. Eh.
Hivi karibuni, afu ukiingia wala usiangalie video, angalia tu kwenye magoli.
Eh. Mm.
Utamkuta kila mechi ka assist kaweka, ka assist kaweka.
Au kafunga. Eh.
Kwa hiyo ikawa inazungumzwa hivyo anataka kuja. Kwa hiyo dirisha ilivyoisha akamaliza akiwa top player kwenye ligi ya Mali, kiwango kikubwa sana.
Mm. Mm.
Ofa zikaanza kuja. Kwanza Al Hilal Omdurman wakatuma ofa, na kuna timu mbili za hapa Tanzania zikatuma ofa ya kumhitaji mchezaji.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Esperance de Tunis wakatuma ofa.
Mm.
Sisi Yanga tulikuwa hatujatuma ofa bado.
Eh.
Lakini huwezi kuamini, Lassine akamwambia Abu ambaye ndio meneja wake, nina hope mimi nitacheza Yanga season ijayo.
Mm. Mm. Mm.
Vuta subra, Yanga watakuja. Usijibu ofa yoyote hapa.
Kwa sasa vuta subira.
Vuta subra. Bas, doga subiri kimya. Watu wanaendelea kumkagua, wanaendelea kumwangalia.
Ehe.
Huyo ni 21, kwa hiyo ibidi ujiridhishe na vitu vingi.
Mm.
Hata adaptation yake hapa kwenye ligi yetu na nini, kumwangalia, kumwangalia. Mwishoni kama wakawa wametaka kukubali hivi ofa ya Al Hilal Omdurman.
Ndio.
Ndio maana katikati ulisikia kuna visebengo hapa Tanzania hapa walienda wakaambiwa kashauzwa Al Hilal huyu mtoto, si ndio?
Eh. Eh. Kashauzwa.
Alishamwambia agent wake, bwana, naona nishaanza kukata matumaini.
Eh. Mm.
Kwa hiyo pokea ofa ya Al Hilal Omdurman.
Al Hilal.
Siku moja tumekaa zetu usiku hapa.
Mm.
President akatuambia, bana, nimeongea na kocha, tunahitaji midfield ambaye anaweza akacheza namba 10.
Mm. Mm.
Lakini sasa nitakuwa natoa uondo hapa wa kiufundi, Yanga itakavyokuwa ina rotate.
Toa. Eh.
Ushaona pistons za gari zinafanya kazi?
Eh. Ndio. Eh.
Ehe, au ushaona PSG wakiwa wanacheza katikati ya uwanja?
Na kina Vitinha.
Vitinha, alafu kuna Joao Neves, alafu kuna yule mwingine yule Mhispania sio anaitwa nani yule, mguu wa kushoto yule.
Eh. Eh. Eh.
Na hata sijashamsahau mimi yule. Ushaona?
Twende baba, tuondoke.
Wanasema number 6 can play as number 8, number 8 can play as number 6, number 6 can play as number 10, number 10 can...
Ah, tenka.
Yaani wale watatu wale wanakuvuruga, wewe unakuwa uelewi.
Eh. Uelewi. Hii nini?
Ehe. Sasa ndio viungo tuliokuwa nao Yanga.
Eh.
Simaliza utamu sababu usajili unaendelea, lakini viungo wote wa Yanga ukatazama msimu ujao, wote wanacheza nafasi zote pale.
Eh.
Kwa mfano wewe muangalie tu Muda. Muda anacheza namba 6, anacheza namba 8, Dabi tunampa mtu 2 bila, Muda anacheza namba 10.
Eh. Anacheza namba 10.
Muangalie Duke Oga Abuya. Cheza namba 6, cheza namba 8, cheza namba 10.
Mm. Yaani ukiangalia
Muangalie Bala Musa Conte. Piga 6, anapiga 28.
eh.
Ukimchanganya anakuja juu anafunga.
Oho.
Angalia watu waliokuwa nao kwenye timu yetu katikati ya uwanja.
Eh.
Kwa hiyo akatuambia kuna mashine moja bana nataka niilete.
Mm. Mm.
Iko wapi? Ndio anatuonyesha hapo. Kwa kama saa 7 usiku hivi.
Mm.
Anatuonyesha, angalia mtoto huyo. Bana, ndio tulijua kweli huyu ni Core Magic.
Hatari. Cool Magic.
Kuna yule midfielder mmoja yule wa Berkane, mtolo tolo, nani yule?
Anaitwa Kamara, Mamadu Kamara.
Nani jina lake bwana, sijui Kamara. Walichezaga Berkane wale na Stade Malien.
Mm. Mm.
Akaja kichwa kichwa yule. Tap! Core Magic akamchukua akatandika.
Aliogeshwa.
Mtoto hatari kweli kweli alwata.
Eh.
Tukaambia president bwana, kocha akasemaje? Akasema kocha kampitisha huyo. Bas, asubuhi tu simu ya kwanza anapigiwa Abu anaambia bwana, Yanga tunamtaka mtoto.
Mm. Eh.
Mtoto alifanya sherehe kwao huko.
Oho.
Ametimiza ndoto za maisha yake, anakuja kucheza Young African Sports Club.
Young Africans.
Alifurahi kweli kweli. Kwa hiyo kutokea hapo akakubali dili na akafunga safari, amekuja hapa.
Eh. Mm. Mm.
Niwaambie tu mashabiki wa Young African Sports Club, Lassine anatuhitaji sana sababu ni miaka 21 na ndio mara yake ya kwanza anatoka nje ya taifa lake la Mali, anakuja Tanzania.
Mm. Mm. 21 ya Mali, Tanzania.
Ni kijana mwenye kipaji cha hali ya juu kweli kweli.
Mm.
Ana kipaji kikubwa mno ndugu yangu, lakini anatuhitaji mno sisi mashabiki.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza tumpende, tumlinde.
Mm.
Hapa kwenye kumlinda wananielewa hapa eh?
Eh, eh.
Tumlinde, tumpende, tumlinde ili tuweze kumfaidi.
Mm. Mm.
Kouma Magic anajua sana mpira, anajua sana mpira.
Okay. Sana kweli.
Lassine Kouma anajua sana mpira ndugu yangu, kwa sababu yule kupiga anapiga vyenga mivimyo, pasi zinaingia.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ni mchezaji aliye kwa hii football yetu hapa ya Afrika hii, Lassine one of the top midfielder ndugu yangu.
Mm. Ametaja staili yake ya kushangilia akionyesha mkono hivi.
Ehe, maana yake nini kasema?
Amesema ni staili yake tu anayoipenda, lakini anaonyesha kama anawasalimu hivi.
Sasa hii ina maana kwetu hii.
Kwetu sisi.
Tutamwambia, tusimwambie saa hizi Lassine akiwa anafunga anafanya hivi, tutamwambia maana yake nini?
Tuambia maana yake ni nini? Bana, amechagua jezi ambayo ametoka nayo kwenye klabu yake.
Naogopa sana Lwata ni mchezaji anayecheza midfield, ana style ya kushangilia.
Mm. Ogopa. Unajua maana yake wanafika sana kweli.
Ogopa sana. Anafunga sana. Unabuni vipi style ya kushangilia kama ufungi?
Kama ufungi.
Ukiona mpaka unaibuni unaizoea, maana yake wewe anafunga sana. Kouma Magic hatari.
Ali, umetaja vilabu vikubwa Tanzania, umetaja vilabu vikubwa nje ya Tanzania kwa maana Al Hilal Omdurman ni timu kubwa, umeitaja pia Esperance de Tunis. Tunisia ni miongoni mwa mataifa makubwa ya kimpira. Yanga imeshinda dili hii, lakini kulikuwa na delay, umesema kama hivyo. Tulikuwa tunavuta subira.
No, ilikuwa ni kujiridhisha kwa sababu kocha alikuwa anafanya tathmini yake, anataka kucheze vipi msimu ujao na aina gani ya wachezaji tuwe nao kwenye huo mfumo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nimekuambia patakuwa pana pistons zinapishana pale katikati.
Mm. Eh.
Unajua ile? Kwa akahitaji watu ambao wana upepo kweli kweli.
Mm.
Jana nilikuwa namsikia rafiki yetu mmoja Richuani, yule msanii alikuwa anafanya promotion ya mechi akasema pumzi pipa.
Mm. Mm.
Yaani viungo wa Yanga msimu ujao pumzi pipa.
Pumzi pipa, mtachoka nyinyi.
Unaelewa? Ichukue hiyo. Yaani msimu ujao pale katikati Yanga pumzi pipa.
Pumzi pipa.
Yaani pumzi pipa pipi, akamwambie kaka watu, waambie kabisa watu msimu ujao pumzi pipa.
Pipi. Ni pipa.
Yaani kucheza na Yanga pale tutakimbia sisi muda wote wa kukimbiza. Kwa hiyo tujiandae wana Yanga. Sisi msimu huu tumeamua tujenge timu nzuri, timu ya ushindani.
Mm. Mm.
Tumpongeze rais wetu, tupongeze viongozi wengine waliutuliza kichwa vizuri, washirikiana vizuri na mwalimu na tumepata timu nzuri.
Mm. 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 Mm.
Kichobakia hapo Mwenyezi Mungu atusaidie sasa mambo yakajipe kwenye pitch. Jamani, tarehe 15 Rwanda ndio vitu vinakwenda kuonekana ujue.
Mm.
Yaani ndio vinakwenda kuonekana ujue ndugu yangu.
Ala. Ali, mimi nikushukuru sana. Nikupe tu GSM Cola sasa hivi.
Sasa tuwaambie kwanza watazamaji wetu wa Transfer Talk Solo kuibia muda wako.
Mm.
Jamani, mambo mazuri haya yote haya ambayo tunayapata hapa, tunayazungumza, kwanza hayajaisha.
Mm.
Usajili bado, kuna vyuma vinaendelea kuja.
Bado.
Lakini jamani, vitu vyote hivi vinakwenda sambamba na nguvu ya wanachama.
Ndio.
Ile kampeni yetu ya tofali la ubingwa, na sisi kama wana Transfer Talk tunaomba tuwaambie mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, nunueni tofali lako, nunueni yale matofali.
Tofali la ubingwa. Mm. Mm. Mm.
Malengo ni kupata matofali milioni 1.
Mengi. Mm.
So far nimeongea na mkurugenzi wa wanachama kaka yetu Ibrahim Samuel, ametuambia tumeshapiga 100 nyingine.
Mm. Mm.
Maana yake tumeshapiga 100 ya kwanza, tumeshapiga 100 nyingine.
Mm. Ya pili.
Maana yake kwenye matofali sasa hivi tumeshapata milioni 200.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa tuendelee kukimbia, lengo tufike billions of money huko mbele. Kwa hiyo tuwaambie wana Yanga, mnavyofurahia Transfer Talk, mnavyofurahia mastori ya usajili hapa, nguvu yenu imo, kwa sababu tumekubaliana Yanga ya msimu ujao tunaijenga wenyewe, na ujengaji unaanza na wewe kwa kununua tofali lako la ubingwa shilingi 24,000.
Mm, mm. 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 Wenyewe ndio. Mm.
Ni rahisi sana.
Mm.
Mwisho hapa director Willy anatuwekea zile namna ya kulipia kwenye mitandao Airtel na Vodacom, Yas Tanzania, Mixx by Yas.
Mm.
Utalipia pale faster, unakuwa mwanachama, unalipia tofali lako la ubingwa, alafu kuja kukaa hapa kumjadili midfielder mwingine anayekuja. Manake bado ujue pumzi pipa inabidi ujaze watu. Kwa hiyo kuna midfielder mwingine anakuja, mtoto wa 4 wa Zayana huyo. Funga kipindi ndugu yangu tuondoke.
Afu Yanga ina vijana vijana wengi jamani. Pumzi pipa pipi.
Pipi, pumzi pipa.
Bana, asante za dhati zije kwako wewe ambaye umechagua Yanga TV kututazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapofika tamati.